Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa dabi ya Kariakoo utakaowakutanisha Yanga na Simba, hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation. Upande wa klabu ya Simba imeweka wazi wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia wapo wachezaji ambao wamekuwa hawaonekani mara kwa mara kwenye kikosi hichi, lakini pia sababu zikiwa mbalimbali, wengine pia wakiwa na majeraha. Hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji wa klabu ya Simba watakaokosekana kwenye mchezo huo. Kennedy Juma, kwa upande wa kocha Pablo Franco hajamuorodhesha kwenye kikosi chake cha siku ya kesho, yani kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika. Wakati huo pia taarifa ndani ya klabu ya Simba wameeleza kwamba kwa upande wa Shomari Kapombe ni 50 kwa 50 kuweza kutumika kwenye mchezo wa dabi au kutohusika. Vile vile pia kwa upande wa golikipa Aishi Manula wameeleza kwamba yupo vizuri, lakini itafatana na majibu ya daktari, lakini pia na namna ambavyo atakuwa anajihisi Aishi Manula kwamba je, anaweza kuhusika au kutohusika. Mchezaji mwingine ni Erasto Edward Nyoni, mkongwe ndani ya kikosi cha Simba, atakosekana pia kwenye mchezo huo siku ya kesho. Jonas Gerard Mkude, majeraha yake yamekuwa ni usumbufu mkubwa kwa upande wake, pia amekuwa haonekani kwenye kikosi cha kwanza, ikiwa hiyo ndiyo sababu. Wakati huo pia Hassan Dilunga atakosekana naye kwenye mchezo huo. Hassan Dilunga tunafahamu ni muda mrefu hajaonekana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, ni kutokana na majeraha yake ya muda mrefu aliyokuwa nayo. Wakati huo pia Clatous Chota Chama ataendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba. Taarifa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Chama ana majeraha, hivyo ataendelea kukosekana kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia bwana mdogo Jimson Mwinuke naye ataendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba. Wakati huo pia Bernard Morrison ataendelea kukosekana kwa sababu tayari ametimuliwa ndani ya klabu hiyo. Wakati huo pia Chris Mugalu, mshambuliaji huyu ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu licha kurejea na kufanya mazoezi, lakini hajaorodheshwa kwenye kikosi na kutokana bado hajatulia moja kwa moja kwamba ni mzima. Na hao ndio wachezaji ambao watakosekana. Nimekutajia hapa Kennedy Juma, Shomari Kapombe, Erasto Edward Nyoni, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Clatous Chama, Jimson Mwinuke, Bernard Morrison pamoja na Chris Mugalu. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani kuna kitu kitakosekana mbele ya kikosi cha Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.